Unajua ingekuwa chini ya hapa yakapigwa, sawa, yangeathiri system ya kutoa mbelewele pale, ndio ingeharibu. Lakini kwa sasa hivi hii hapa mtu ataokoa.
Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu amefika kutembelea mashamba ambayo yamezurika na mvua katika kijiji cha Mnane wilayani Ikungi, ambapo jengo moja la kanisa limezoliwa na upepo na kuharibu jengo hilo pamoja na mashamba ekari 300 kuharibika.
Taarifa hizi tulizipata kwamba kumetokea maafa kwenye swala la mazao, kwamba kuna tatizo kubwa limejitokeza kwenye mvua iliyonyesha, ilikuja na mawe, upepo mkali, kwa hiyo ikasababisha athari kwenye mashamba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, serikali ya wilaya inawapa pole kwa yaliyotokea, na tulishaagiza kwamba wenzetu wa kilimo waje waone madhara yaliyojitokeza, tuwe na taarifa kamili ya hali iliyojitokeza. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama viongozi wa wilaya tulikuja kuwatia moyo, kuwapa pole, lakini pili nimekuja kuwaambia tu kwamba najua hayo maeneo kwa maana mazao yaliyokuwepo yameharibika. Kama kuna nafasi ya kupanda kitu kingine, tuangalie kile kinachowezekana kwa sasa, sababu heka zaidi ya hizo mnazozisema heka 300 ni manake ni athari kubwa sana kimazao. Kwa hiyo niwaombe tu mjipange muweze kuona namna mnaweza kurudishia chakula kingine ili tusiingie kwenye baa la njaa. Lakini kwa sababu leo tuko kwenye kutembelea, ilikuwa ni pole tu. Kwa hiyo nipate nafasi tupite kwa ajili ya kwenda kuona wenzetu wataalamu wanapita wakishirikiana na viongozi wa kijiji pamoja na kata. Hii mtaendelea kupita, mtatuhakikishia, mtathibitisha, baadaye italetwa kwa njia kwa mkurugenzi na baadaye na sisi tutapata kwenye ofisi yangu. Nayo tulionana paroko pale, katuambia naye athari ya pale kwamba ni eneo la ibada kwenye kanisa la RC ndio limeathirika, lakini sisi tunasema ni mazao. Basi kama alivyosema, kwa pamoja tuone namna ambavyo itawezekana kwa muda huu kuokoa kile kinachowezekana.